Mfano kosa la mfano dhambi ya kudaiwa. Ile ni dhambi ambayo inatakia jitihada.
Ndio.
Utafute pesa ulipe. Kwa hiyo inatubika kwa matendo.
Ndio.
Kwa hiyo kama vingine umeshughulika navyo, basi na hilo unaendelea kushughulikia.
Amina.
Kwa hiyo ndio wokovu sasa tunaoendelea kushughulikia kuanzia sasa.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wa Mungu, naomba tu kwa maelezo mafupi, naomba niishie hapa.
Amina.
Labda kama kiongozi unaongezea, nikaribishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niseme tu tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, na naamini kwamba sio bure. Zamani tulikuwa tunasoma Biblia pale inaposema kwamba Yesu alivyozamishwa kwenye maji, basi kuna njiwa alikuja akatua begani, alafu sauti ikasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, napendezwa naye. Kwa hivyo tumetoka kwenye maji kuzamishwa, unakuta njiwa hujamuona, sauti haijasikika, zaidi zaidi umeloa, unatetemeka baridi, nguo zimeloa hapo kutoa zote. Basi shetani anaanza kuhukumu na kuona ni kama basi mbona kilikuwa hakina maana. Mbona sasa kuna ulazima gani kujiloanisha kwenye maji kama hivi na kujiaibisha kwa namna hii? Lakini kumbe tunajaribu walau kwamba pengine kwamba Mungu akujiaibisha hivi, kwa kujidhalilisha hivi, basi Mungu uone kwamba anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nadhani sijajua kama asante Mungu tulielekezana mambo mengine jana, labda kwa wakati huu kama kutakuwa na mwingine mwenye swali namkaribisha aweze kuuliza tuweze kuendelea na ibada yetu. Kama una swali dasara pengine. Ndio.
Ulioelekeza ungeongea angalau kidogo.
Tulichokuwa tunajaribu kusema hata jana, maelezo yalikuwa mengi sana au yakuwa nje sana na haya ambayo amesema, ilikuwa ni kwamba tunavyokuja kwenye wokovu, mwanzoni pengine tuliwahi kubatizwa, pengine ni ubatizo wa kunyunyiza maji kichwani au ubatizo wa namna nyingi nyingi, lakini ishara kilichokuja kutujulisha kama ule ubatizo sio haukuwa wenyewe. Tukisoma Biblia tunaambiwa kwamba Yohana alikuwa anabatiza kwenye maji tele. Na kitu maji tele maana yake ni kitu ambacho kimejaa. Na kuzamisha ina maana ya sijui nikwambieje ili uweze kunielewa, lakini hata nikitoa mfano kwamba pengine nimeshika ni mkono wangu huu, nikwambia mkono nimekuwa nimeuzamisha kwenye uji. Kama huu mkono haujaloa wote huwezi kuamini kwamba mkono nimeuzamisha. Ili ujue kwamba kweli nimeuzamisha lazima utoke na alama ya. Kwa hiyo nakuta ndio maana tunakuta kwamba tunataka sasa kama ni kuzamisha miili yetu na kufisha ule utu wa kale na kumwambia kwamba Mungu wewe Yesu ulikufa ukafufuka ukatoka na dhambi zetu, basi tunaomba yani iwe ni ishara tu ya kufisha dhambi zetu. Tunavyoinuka hivi kwenye maji iwe ni ishara, sio kwamba ndo tayari zimefutika. Iwe ni ishara kuonyesha kama Mungu tumeamua kuambatana na wewe. Lakini pia tukiangalia Yesu, tumesoma vitabu kadha wa kadha. Yesu alienda kwa Yohana akataka ambatize. Yohana akasema mimi wewe ndio unatakiwa unibatize. Sasa unakujaje wewe nikubatize? Yohana akamwambia hapa, Yesu akamwambia Yohana, hapana, unatakiwa unibatize kwa sababu inatupasa kutimiza haki yote. Kwa kumbe mengine Mungu anakuwa ameweka kama mtihani tu, kama mambo ya upuuzi ambayo anajua ukiyatii hayo unakuwa na baraka yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sijajua kama utakuwa umenielewa au pia kama kutakuwa na swali lingine lolote lolote tu unaweza kauliza.
Hapana, nashukuru sana.
Amen, amen. Basi nadhani tunaweza tukaendelea.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Kwetu na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Leo na iwe
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Kweli na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe furaha, na iwe iwe furaha.
Oh, na iwe iwe furaha, na iwe iwe shangwe.
Kweli Kweli na iwe iwe.
Oh shangwe, oh shangwe, oh shangwe, oh shangwe, oh shangwe, shangwe, oh shangwe, oh shangwe, oh shangwe, oh shangwe, Yawe shangwe, oh shangwe, oh shangwe, oh shangwe, shangwe, oh shangwe,
Na iwe iwe. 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 Abudiwe wewe. Na iwe iwe.
Utaendelea pamoja naye kuhakikisha umshusha Bwana, Bwana umsikie Baba, najua kabisa kwamba kila mwanadamu anapokuita
kweli shangwe, oh shangwe, oh shangwe, shangwe, oh shangwe, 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 shangwe,
atakuja nyumbani. Zaidi ya yote Baba, Bwana Yesu, Baba, umwezeshe Bwana kila aendapo Baba ufanyike ukamwone
Tukianzia hapo sasa,
shangwe,
baby, vifua viatu.
shangwe, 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 shangwe,
Baba, wewe ni mwema na asante Mungu kwa mwanadamu Mungu ukamwezesha Mungu ukamtunza siku zote za maisha.
Wewe ni Mungu unayetupenda Bwana, na sisi Bwana kwa kuonyesha kwamba tunakupenda, tunajaribu kufanya vile ambavyo ulifanya wewe.
Baba, katika jina la Yesu namshukuru mno kwa ajili ya mwenyekiti.
Bwana, wewe ni Mungu unayetupenda Bwana.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya kijana amesha leo amechukua maamuzi ya kuja kuungana na wewe kupitia ubatizwo.
Kwa ishara hii tunaomba utaone kwamba tunakuhitaji tena. Mwangalie Mungu Bwana, namsafisha Elika kwenye maji haya, ikiwa ni ishara madhubuti ya kwamba ameamua kuambatana na wewe katika jina lako.
Zaidi ya yote Baba, namweka mikononi mwako Baba, maamuzi yake yasiyo ya bure.
Wewe ni Mungu wa pendo, wewe ni Mungu wa rehema.
Wewe ni Mungu kimbilio na msaada, wewe ni Mungu mkumbuke, upiganie siku zote za maisha yake.
Msaidie sana Bwana, msaidie sana Bwana, msaidie sana Bwana, maisha yake yakawa ibada takatifu, maisha yake yakawa ishara moja kwa moja ya kwamba ameamua kuishi na wewe katika jina lako.
Zaidi ya yote Baba, kila anaposhika mkono wako na neema yako iwe pamoja naye. Zaidi ya yote Baba, Mungu mwongoze na kumtunza Baba, maamuzi yake yasiyo bure, nami nambatiza katika jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mkono wako Bwana, msaada wako Bwana ukawa pamoja naye sana, maamuzi yake yaliyo kwenye moyo wake katika jina lako Mungu wa pekee Bwana, wapenda tuwazia mema.
Na Baba, mkumbuke, mpiganie, umtetee, umwezeshe Baba, maamuzi yake yasiyo bure, mkono wako uandamane pamoja naye siku zote za maisha yake, atakuwa hapa duniani.
Sana.
Nakushukuru Baba, namweka mikononi mwako ni katika damu ya Yesu.
Shangwe, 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 Baba shangwe, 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 shangwe.
Jehova Mungu wa kweli, nambatiza Martha kwenye maji haya ikiwa ni ishara ya kuzamisha uovu wake, ikiwa ni ishara ya kuacha uovu wake kwenye maji haya.
Baba,
Jehova Mungu wa kweli, tazama moyo wake, tazama maamuzi yake katika jina lako.
Baba,
Najua kwa ishara hii haitoshi tu, bado matendo yake yakakudhihirishe katika jina lako Bwana, katika jina lako.
Ee Mungu wa uzima, namweka mikononi mwako Baba, mwezeshe, mlinde. Zaidi ya yote maamuzi yasiyo bure, zaidi ya yote mkono wako Baba uwe pamoja naye atakapokwenda kulinda kwa tendo hili.
Msaidie sana, muongoze sana, isiwe bure Bwana, isiwe bure Bwana, kwa ishara hii isiwe bure.
Baba Mungu, naamini tu kwamba kila mwanadamu aliyekuwa amepotea alirudi kwako na amerudi kwako Baba Mungu wa uzima, mshike mkono, umwezeshe Baba, nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu.
Tazama moyo wake tena, tazama akili yake tena, tazama mawazo yake tena, tazama Jehova, najua nakuhitaji zaidi ya hapa. Mkono wako Bwana, msaada wako Bwana ukawa juu yake. Amekubali kuzamishwa kwenye maji haya, ikiwa ni ishara ya kujidhalilisha na kushusha utu wake na kutubu dhambi zake katika jina lako Mungu wa pendo, Mungu wa rehema, usiyemchoka mwanadamu, kwa jina lako Bwana msaidie tena, mrehemu tena, kwa jina lako, kwa msaada wako, kwa pendo lako na kwa upendo wako, kwa damu yako ya thamani, mrehemu Bwana, kwa jina lako Bwana.
Baba, wewe ni Mungu unayeweza na unayetosha. Zaidi ya yote Baba, mkumbuke, mtetee na umpiganie. Zaidi ya yote kila anapokuita Baba, umkumbuke Bwana, umsikie nawe Mungu, tembea pamoja naye siku zote za maisha yake, ili kama maamuzi haya siyo bure. Baba, najua kabisa wewe ni Mungu wa huruma na rehema. Baba, ninaamini tu kwamba utakwenda kusema pamoja naye na utakwenda kutembea pamoja na yeye. Nakushukuru na kubariki ni katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi anayetuwazia mema.
Zamani tulikuwa tunakuta tunapoteza muda mwingi karibia masaa 2 mfike kule sehemu ya kubatizwa, lakini pia vidanganyi tukaambiwa kwamba ili Mungu akupokee kama umebatizwa mpaka kuzamishwa kwenye maji sijui yanayotiririka, sijui maji ya mto, sijui maji ya kisima, sijui yani kila mtu ana maneno yake sawa na anavyojua, lakini kumbe Biblia imesema Yona alikuwa akibatiza kwenye maji tele.
Ndio.
Alikuwa anabatiza sehemu kwa sababu kulikuwa na maji tele. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu kutuwazia mema. Unaona maji yanaingia wakati huo maji mengine yanatoka pale. Basi tunabaki kumshukuru Mungu sana kwamba tumebatizwa hapa, hatujaenda kule ambako unakuta mna mwingine maji yanakuwa ni machafu sana. Tumebatizwa hapa hapa, muda mchache tumemaliza, tunabadilisha nguo, tunaingia imani kumshukuru Mungu. Asante Jehova sana.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana. Amen, amen, amen. Amen.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako.
Jehova.
Watu wakujue, walitukuze jina lako Baba, Baba.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wakujue, walitukuze jina lako. Jehova. Hongereni watumishi wa Bwana.
Amen.
Simu nani ameacha?
Kuna
Majaso. Majaso.
Kuna aliacha simu huku? Aliacha simu?
Nimesikia baba.
Ni wewe.
Hongera sana.